Chanzo kingine cha ugomvi wangu na Alikiba ni mimi kucomment kwa Diamond Platnumz, ambapo Baraka Da Prince ameweza kufunguka sababu ambazo ziliweza kumtenga na kumfanya yeye awe mbali na hata kushindwa kumzungumzia vizuri Alikiba kutokana na ugomvi wao ambao ulitokea. Basi Baraka Da Prince ameweza kuweka sawa kwa kudai kwamba chanzo kingine ukiachana vingine ambavyo viliwagombanisha cha ugomvi wake na Alikiba ni kwamba yeye alienda kucomment neno Simba kwenye page ya Diamond Platnumz baada ya Diamond Platnumz kumposti na kumuwishi happy birthday, na ambapo anadai kwamba Alikiba alichukia sana na akampigia simu akiwa Marekani akilalamika kwa nini ameenda kucomment. Kwa mjibu wa Baraka Da Prince anadai kwamba chanzo kingine cha ugomvi wangu na Alikiba ni mimi kwenda kucomment neno Simba kwenye peji ya Diamond Platnumz baada ya Diamond Platnumz kuniposti akiniwish happy birthday. Alikiba alichukia sana na akanipigia simu akilalamika kwa nini umecomment kwenye peji ya Diamond Platnumz, akudai kwamba nimecomment kwa sababu hatuna ugomvi naye, ila na yeye ndiye alianza kuniwishi mimi. Kwa hiyo kama mimi kucomment ni tatizo, basi hiyo itakuwa ni shida nyingine, ila mimi sioni kama kuna tatizo lolote kucomment kwa kuwa yeye ndio alianza kuniwishi. Na hapo anadai kwamba kilichofanya aweze kugombana ni aliweza kuposti naye kwa kudai kwamba aliweza kucomment neno Simba kwenye peji ya Diamond Platnumz, huku Alikiba akiwa analalamika zaidi kwa kudai kwamba kitendo hicho ni cha kukosa, huku Baraka Da Prince akidai kwamba yeye aliona sasa hakuna sababu ya kuendelea kugombana kwa kuwa Alikiba alionyesha chuki za moja kwa moja mbele ya Diamond Platnumz. Lakini kwa upande mwingine Baraka Da Prince alidai kwamba wakati yeye na Diamond Platnumz walikuwa ni washikaji tu ambao safi tu, walikuwa wanaishi vizuri, na kudai kwamba yeye hata pesa yake ya mwanzo kabisa nyingi ambayo aliwashawahi kuishika kwa mara ya kwanza alishika pesa hiyo alipewa na Diamond Platnumz ilikuwa ni 300,000. Hivyo hakuona sababu ya kuweza kushindwa kukomenti kisa tu kwa kuwa hawapatani na Alikiba. Yeye akaamua kucomment, na ndipo ambapo Alikiba akiwa Marekani alimpigia simu akilalamika kwamba umefanya nini Baraka kwenda kucomment neno Simba kwenye ukurasa wa Diamond Platnumz, na hicho ndicho kikawa chanzo cha ugomvi wangu mimi na Alikiba. Lakini kuna vitu vingine ambavyo viliweza kuendelea baina yake na Alikiba ambavyo wengi vilifanya waweze kukaa pembeni. Aliweza kuzungumza Baraka Da Prince. Kwa upande wake mwingine, Baraka Da Prince aliweza kufunguka jinsi gani timu WCB Wasafi ilivyoweza kumhujumu wimbo wake Anisamee ambao alifanya na Alikiba, ambapo anadai kwamba WCB waliweza kudownload wimbo huo na baadaye wakarushana kwenye makundi ya WhatsApp ili watu wasiende kuangalia YouTube, na kweli watu wakwenda kuangalia YouTube baada ya kuweza kudownload wimbo huo.